Leo ni wakati mwingine, siku nyingine, tunazungumza mangine. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya yale ambayo tunaamini yanaweza kawa ni msaada mkubwa kwetu na msaada mkubwa kwa wengineo. Sintokuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa niseme tu uongo una mwisho. Leo muda mchache kutoka sasa nimekutana na kijana amenihadisia. Yeye alikuwa anakwenda sehemu fulani, wale wanaamini kuwa anatumia dawa zao, anazichukua zile dawa anaziweka ndani. Hatimaye miezi 6 ikafika, akaenda akapimwa, akapewa siku ya kwenda kuchukua majibu. Kufika wakampongeza, hongera sana, sasa hivi virus wako imebaki 50. Yeye akawa anawatizama kwa mujibu wa kauli yake, anawatizama anasema wa jamaa wanatuchezea akili kweli. Lakini TR Msigwa nimekuelewa vizuri sana. Nilikuwa napata tabu sana kuelewa, lakini sasa nimekuelewa na omba tushirikiane ili niwe huru zaidi. Haya ni maneno kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni muumini wa sehemu nyingine, lakini alikuwa na mashaka na TR Msigwa. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwa TR Msigwa, lakini vile vile alikuwa anakwenda kwa watu wengine. Sasa hawa watu wengine wamemfanya yeye aendelee kuwa muumini mzuri wa TR Msigwa. Ndio maana nimeanza na kusema uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Sema uongo juavyo, upambe uongo juavyo, lakini itafikia siku mwisho wake utafika. Ushauri wangu, zingatia au simama kwenye msimamo wa kile unachofanya. Kama una hakika unafanya jambo fulani, aidha umefanikiwa au hujafanikiwa, lakini simama katika jambo hilo. Lakini kama huna hakika, usisimame katika jambo hilo, kwa sababu itafikia sehemu utakosa mafanikio ya kile unachokitaka. Klipu ya TR Msigwa inasambazwa sehemu nyingi sana. Wengine wanaweka alama kuuliza video zako, picha, wanasema je, huyu mtu anatibu HIV au vipi? Huwa sina desturi ya kujibu au ya kufuatilia, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi naelekea. Na ninachokifanya na hakika 100% ni jambo zuri na linatija kwa watu. Ndio maana sitetereki, kwa kuwa nafanya nachojua, najua ninachofanya. Naamini 90% ya watu wanaoshukuru, wanaoniombea huwa jasiri na huwa imara na sitetereki. Ukitazama historia 4A9 imepitiwa na watu wengi sana na misukosuko mingi sana, lakini hakuna kilichotukwamisha na hatimaye tunakaribia asubuhi. Watu wanasema kiza kikiwa kirefu alfajiri inakaribia. Kwa mimi naamini alfajiri bado sekunde chache au dakika chache tutafika katika dhamira yetu kuwa na mfumo mzuri, kuwa na lengo la hospitali tunayokusudia. Sasa hivi tunatambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Imesajiliwa hivyo, lakini hatuingizi nguvu ya kutosha kwa sababu tunajua wapi tunaelekea. Kwa ni matumaini yangu tutafika salama na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Ningependa kuwaambia mnaonifuatilia kwa kila namna, msiwe na wasiwasi wote, tutafika katika lengo tunalokusudia. Leo nimepata simu. Mtu mmoja alikuwa na sumu nyingi sana katika mwili wake. Baada ya kuona mama mmoja kule Moshi, watu walishawishika wakanifata. Leo dada mmoja ananiambia mama yake kutoka kwenye 1000 na kitu imebaki 400. Naamini baada ya siku 3 zingine Tutamaliza kilichobaki. Kwa nini nasema hivi? Ni vizuri tusio wavivu wa kufikiri. Ni vizuri tusikate tamaa. Tutafika katika lengo tunalokusudia pasipo shaka yoyote ile. Hawa ni Watanzania wanafurahia mafanikio baada ya kusikia, baada ya kuona namna gani tumepiga hatua kwenye masuala muhimu sana. Naamini nitafanya ziara muda si mchache katika sehemu nyingi tu nitazobahatika kupita. Naamini nitakutana na watu, tutasaidiana nao na tutafikia katika lengo ambalo tunakusudia. Pasipo shaka yote ile, kuishi bila mistari miwili tumeweza na tunaendelea kuweza. Kazi yako kuweka mashaka, kazi yako kujiuliza, lakini ushauri wangu na ombi langu kwako, usivunjike moyo. Usivunjike moyo kwa chochote kitachokutokeza mbele. Mweke Mungu wako mbele, mtegemee Mungu wako, utafikia katika lengo unalokusudia. Pasipo shaka yote ile, naamini hivyo itakuwa hivyo katika safari ambayo tunakusudia. Kwa hiyo nakutia moyo. Kama mama mmoja, Mungu amweke mahala panapostahiki, alikuwa na kauli yake na kutia moyo. Kwa hiyo nikutie moyo kuwa katika safari yako ya maisha usirudi nyuma. Lakini kikubwa, usimkwaze mtu, usimsababishie mtu matatizo hata kidogo. Fanya kila unachokifanya kwa uadilifu, kwa umakini, ndio njia pekee itakayokusaidia katika safari yako ya maisha. Lakini kama ukifanya vitu kiujanja ujanja, safari yako itakuwa na ugumu kufikia katika malengo. Utaanza kuwatafuta warozi, kuna mtu ananiroga, kuna mtu anatafutia nyota, kwa sababu ya uwezo wako mdogo wa kutafakari mambo, wa kuendea mambo, utawapa watu kesi isiyowahusu, na si jambo jema hata kidogo. Ni vizuri ukajichunguza, ni vizuri ukachunguza unachokifanya. Pale penye mapungufu ukachukua hatua stahiki ili uweze kufikia katika lengo. Mazungumzo yangu ya leo ni kukwambia tu usivunjike moyo kwa changamoto unakutana nazo. Lakini nukta ya pili, tunaendelea kuwapa faraja Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ni jambo linanitia moyo sana kuona Watanzania wenzangu wananufaika kutokana na mawazo yangu, kutokana na mchango wangu. Kwa hiyo fikra yangu imekuwa ina mchango mkubwa kwa Watanzania wenzangu. Hili linanitia moyo sana na kutonirejesha nyuma. Nimeona mashambulizi ya jana. Usipate tabu kunitafuta kwa kila namna. Ujue tu hutoendelea kuniona kwa njia unazotumia, lakini hutonipata kwa sababu Mungu bado ananilinda na anaendelea kunilinda kwa sababu sina baya lolote namfanyia mtu. Kipaji changu kinawaumiza wengi, kinawashughulisha wengi wakidhani wanaweza wakanikwamisha. Hapana, hata kidogo. Naamini kwa uwezo wa Mungu ushindi ni lazima na tutafikia katika lengo, hatutorudi nyuma. Nimalize kwenye kufafanua katika namna ya kuondoa sumu kwenye figo na sumu katika mwili wa mwanadamu. Leo mtu anakwambia asilimia, yani sumu 300, 400, 500 zote zinaondoka kwa muda wa siku 3. Kuna kushusha sukari na kuna kutibu sukari. Kutibu sukari ni kurejesha viliopotea katika mwili. Utaipa jina yote tu, lakini naenda kiufupi. Kilichopotea katika mwili kirejee kwa kiwango chake, ndio kutibu sukari. Kutibu sukari sio kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Lakini kuna watu wanasema, na naheshimu mawazo yao, mitazamo yao, kwa sababu mtu halaumiwi kwa uwezo wake wa kutazama. Naheshimu kabisa mtazamo wao.
Mtu anasema bila oga kuwa sukari haitibiki, badala ya kusema harakati zake, jitihada zake zimeshindwa kuwa na suluhisho katika kutatua tatizo la sukari. Kuna awamu tatu ya kutibu sukari. Kuna awamu ya kwanza, kuondoa madhila au madhara yaliyotokana na tatizo la sukari. Hii ni awamu moja ya kutibu sukari. Lakini awamu ya pili ya kutibu sukari ni kushusha kiwango cha sukari kiwe katika level ambayo inayotakiwa. Hii ni aina moja ya kutibu sukari. Lakini aina madhubuti ambayo sisi tunaitumia ni kurejesha. Unaporejesha kwa kiwango unachostahiki, sumu yote iliyokuwa ndani ya mwili wako au iliyokuwa ndani ya damu yako inapotea na mwili unarejea kuwa salama na kila kitu kinakuwa vizuri zaidi. Huku ndo kutibu sukari, huku ndo kuondoa changamoto ya figo na kulifanya figo kuendelea kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania, figo limesinyaa, figo hivi, usiwe na wasiwasi. Fata utaratibu huo, naamini sumu yote iliyokuwa ndani ya mwili itaondoka na mwili utabaki salama na kila kitu kitakwenda vizuri zaidi. KUISHI BILA mistari miwili tumeweza kwa kiwango kikubwa mno na tunaendelea kuweza. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kuniwezesha kuyasema haya kwa kipindi hichi. Nikwambie tu, mwezi huu wa 5 nitamwomba Mungu na timu yangu tuweze kufika angalau mikoa mitatu au minne, na dhamira ya kufika katika mikoa hiyo ni kumtafuta au kukutana na mtu ambaye tupate taarifa kutoka kwake, ametumiaje 4A9, ilimsaidiaje, haikumsaidia au imemsaidia. Hii ndo dhamira yetu, na tunamwomba Mungu atujalie tuweze kutimiza dhamira hii na tufike katika lengo hilo. Kwa hiyo ni mwezi wa 5 huu ambao leo takribani ni siku 4 au ni tarehe 4 kwa lugha nyingine. Kwa naamini siku zijazo, muda si mrefu, tutawasili katika mkoa husika. Tukifika katika mkoa husika, tutatuma klipu ndogo kama hii kusema sasa tupo mkoa fulani. Na bahati nzuri watu wengi wanafuatilia sana YouTube, watu wengi wanafuatilia TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Ni vyema ukatumia fursa hiyo kuweza kuondokana na changamoto na ukabaki salama zaidi. Hatukatai mawazo ya watu, mitazamo ya watu, lakini kupinga ukweli ni ishara ya uenda wazimu. Lakini vyema zaidi ni kutumia kipimo ambacho ni kizuri zaidi katika jambo lote unaolifanya. Usijifariji, usitafuti njia ya mkato. Kuwa makini na kile unachokifanya ili ufikie katika lengo. Usijifariji, usitafuti njia za mikato kwenda katika jambo unalolitaka. Inawezekana ukachelewa kufika, lakini utafika ukiwa salama zaidi. Ni vyema ukalitambua hilo, ukalijua hilo na ukafikia katika lengo ambalo wewe nasi tunakusudia. Ni wajibu wako kutumia 0752 81 90 47 kuwasiliana nami ili tuweze kuzungumza kinachostahiki kuzungumza, au kutumia 0713 646691. Pasipo shaka utaongea na mimi, tutashauriana, tutaelekezana, tutafikia katika lengo ambalo wewe unalitarajia nasi tunalitarajia lengo hilo. Hakika tunajivunia kuona ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wameimarika na wanaendelea vizuri sana. Wanaotupiga vita kwa kila namna, tunaamini ushindi ni wa kwetu, kwa sababu hatuna baya na mtu. Tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya. Dhamira kubwa ni kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Niwashukuruni kwa mara nyingine tena kwa kunisikiliza na kunifuatilia na kupata fursa ya kunijadili, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hamwezi kumjadili mtu asiyekuwa na matunda. Na wafurahi sana kuona mnafanya hivyo. Lakini kubwa tu ni moja, usitumie nguvu kubwa kutetea uongo. Karanga ni uongo wa kipuuzi ambao unabarikiwa na nguvu zisizokuwa na maana yoyote ile.
Kutumia nguvu kuliko maarifa ni kupoteza wakati. Watanzania wameanza kuelewa, Watanzania wanaanza kujua njia bora ni ipi. Naamini jawabu ni 4A9. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.